Spoti Hits, rekodi za kimichezo.
Remember the scenes, remember the scoreline. Spurs have 6 and Manchester United.
Jumapili ya tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 2020 ni siku ngumu, waweza ita ni siku ya jasho, machozi na damu kwa mashabiki wa Manchester United na Liverpool, siku yao ya kukumbukwa sana. Huenda Jumapili ya tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 2020 ikawa ni siku ndefu zaidi, yaani yenye saa 72 baada ya saa 24 zilizozoeleka kwa mabingwa mara nyingi wa EPL mashetani wekundu Manchester United pamoja na mabingwa watetezi wa ligi ya Uingereza Liverpool. Siku hii tulishuhudia magoli 25 yakifungwa katika michezo 6 ya mwendelezo wa ligi maarufu duniani, ligi ya Uingereza EPL. Cha kushangaza zaidi, magoli 16 kati ya magoli 25 yakifungwa katika michezo miwili, tena wakubwa wakishushwa kipigo kikali, kipigo cha mbokoko. Magoli 7 yalifungwa katika uwanja wa Old Trafford, Manchester United ilipokubali kipigo cha magoli 6-1 kutoka kwa Tottenham iliyoongozwa na kocha wa zamani wa United Jose Mourinho. Magoli 9 yakifungwa katika uwanja wa Villa Park, hapa wakubwa wengine Liverpool wakachezea kipigo cha goli 7-2 kutoka kwa Aston Villa. Mechi hizi zimetengeneza rekodi kadhaa kwa vigogo hao wa Uingereza. Manchester United wanakubali kichapo cha 4 cha magoli zaidi ya 5 katika mchezo mmoja, na cha kushangaza zaidi, vichapo vyote vya United ni ndani ya mwezi wa 10. Mara ya kwanza ilikuwa ni mwaka 1996 katika uwanja wa St James Park wakipata kichapo cha magoli 5 kutoka kwa Newcastle United. Mara ya pili ilikuwa ni mwaka 1999 Chelsea wakaitandika Manchester United goli 5-0 pale darajani. Mara ya tatu ni mwaka 2001 Manchester City wakaichabanga United magoli 6-1 wakiwa nyumbani Old Trafford. Na mara ya nne ni Tottenham wanagawa kichapo cha magoli 6-1 kwa Manchester United. Hata hivyo, mchezo wa Manchester United na Tottenham unaandika historia mpya na ya pekee ya United kutandikwa goli 4 katika mchezo mmoja kipindi cha kwanza. Tukitoka Old Trafford tunaelekea kwa mabingwa watetezi Liverpool ambao tarehe 4 walikubali kichapo kizito cha magoli 7-2 wakiwa Villa Park Stadium.
Golo! Sete! Sete golos marcou Aston Villa! Jack Grealish!
Hii ni mara ya tatu kwa vigogo hawa Liverpool kufungwa zaidi ya magoli 5 katika mchezo mmoja. Mara ya kwanza Liverpool kufungwa goli nyingi ilikuwa ni mwezi wa 5 mwaka 2015 walipokubali kichapo cha magoli 6-1 kutoka kwa Stoke City. Mwezi wa 9 mwaka 2017 Manchester City wakaicharaza Liverpool goli 5-0. Tarehe 4 Aston Villa wakatoa kichapo cha kihistoria kwa Liverpool, kichapo cha magoli 7-2, na hii ni idadi kubwa zaidi ya Liverpool kufungwa magoli mengi katika mchezo mmoja kutoka kupokea kichapo kama hicho kutoka kwa Tottenham mwaka 1963. Pia ni mara ya kwanza kwa mabingwa watetezi wa EPL kufungwa magoli 7 katika mchezo mmoja tangu mwaka 1953. Arsenal akiwa bingwa mtetezi wa ligi ya Uingereza alipata kichapo cha magoli 7-0 kutoka kwa Sunderland. Mimi naitwa Shehani Mzaina na hii ni Sport Hits. Kubwa usisahau kulike na kusubscribe katika channel yetu ya SRM Media, bila kusahau kupita katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la SRM Media.